Wanawake wamekumbushwa umuhimu wa malezi bora ya kulea familia, hasa kufuatilia mienendo ya watoto wao mashuleni, mitaani na hata kanisani, ili kujenga familia imara inayomjua Mungu. Rai hiyo imetolewa na Bi Evodia Celestine Kato ambaye ni mweka hazina idara ya kina mama Kanisa la Baptisti Kanda ya Kaskazini, wakati akiwafundisha wamama katika kongamano la Umoja wa Wanawake Kanisa la Baptisti Tanzania Kanda ya Kaskazini iliyofanyika katika chuo cha Wabaptisti Arusha, ambapo katika kongamano hilo mgeni rasmi alikuwa ni Mchungaji Msajigwa Mwakilasa ambaye ni askofu mkuu Kanda ya Kaskazini.
Mungu atawabariki sana kwa sababu anawatafuta watu kama hao ili wawepo kwenye ufalme wake, ili wawe watendaji kwenye ufalme wake. Yule ambaye hajafika na hasara kabisa anayefanya utafiti. Lakini sisi ambaye tumefika, Mungu anatuwazia mawazo mazuri na sio mabaya. Haleluya! Na kama nakuwazia mawazo yaliyo mazuri ambayo sio mabaya, uko salama mahali hapa. Nyumbani ni salama hata kama uko hapa.
Amejenga kanisa Yesu, na ndio maana anajivunia, anasema Paulo anatukumbusha sema, hamjui miili yenu hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yenu. Mtu akiharibu hekalu, Mungu anamharibu mtu huyu. Anatukumbusha kwamba Yesu amejenga kanisa katika maisha yetu. Sasa tumesema kanisa ni mwili wa Kristo, na ametuthibitishia anajenga kanisa katikati ya maisha yetu. Magomvi yatoke wapi katika huduma? Kwa nini tukosane wenyewe kwa wenyewe? Mchungaji alituonya na tuyafanyie kazi.
Kwa kweli tuna uhitaji mkubwa sana wa kufundishana juu ya mambo haya kutokana na harakati ambazo tunazo wazazi za kimaisha. Tunakuta hatupati muda wa kutosha kuwalea hawa watoto wetu na kuwaelekeza mambo mbalimbali. Kwa tunachokifanya kwa zaidi ni kuwatunza watoto na sio kuwalea. Tunachokifanya, tunahakikisha wamekula, wamepata mahali pa kulala, wana mambo mazuri tu ya nyumbani, lakini tunakosa ule muda wa malezi, na kitu ambacho ndo cha msingi kuliko hata kumtunza huyo mtoto. Kwa hiyo nimeona katika kongamano hili niwakumbushe akina mama umuhimu wao wa kuwa walezi bora, ili tuweze kuandaa watoto bora ambao baadaye ndio watakao kuja kuwa msingi wa kanisa na ndio watakao kuwa msingi wa viongozi wa baadaye, ndio watakao liinua taifa. Kwa hiyo ni lazima wapate malezi yaliyo bora ili baadaye tupate jamii iliyo bora. Kwa hiyo katika malezi haya nimewakumbusha akina mama umuhimu wao mkubwa sana, hasa katika kuwafuatilia watoto. Watoto wetu wanahitaji kufuatiliwa sana. Tusiwaache tu wenyewe kwa sababu wameamka vizuri, wamekula vizuri, wamevaa vizuri, tukawaacha waende bila kufuatilia nyuma yao wanafanya nini, wanakaaje, wanaenenda vipi. Tuna wajibu mkubwa sana wa kujua watoto wetu wanakuwa namna gani, kuwafuatilia, kujua tabia zao shuleni, kuwajua tabia zao mtaani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Baptisti Tanzania Kanda ya Kaskazini Bi Stella Ephraim amewapongeza wanawake hao wa Baptisti kwa kuitikia kongamano hilo na kuwaomba wanawake hao kuendelea kujitokeza kwenye makongamano mengine.
Nimemuona Mungu kwa sababu wajumbe wamehudhuria, wanawake wameitikia kwa wingi sana, wanawake wa majimbo wamewakilisha vizuri majimbo yao. Tulikuwa na wenye viti wa kutosha wa majimbo, tulikuwa na wakina mama waliotoka katika makanisa. Hakika mimi nimemuona Mungu kwa kupitia kongamano hili. Lakini pia katika kongamano hili tuliweza kupata masomo mbalimbali, kwa sababu kisa chetu ambacho tulikuwa tunatembelea ilikuwa inatoka katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Hakika tumeendelea kujifunza na tukaendelea kujua na kufahamu kabisa ni jinsi gani ambavyo mwanamke anatakiwa kuwa. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji ambaye ni askofu wetu wa kanda, Mchungaji Mwakilasa, na yeye amesimama, ametufundisha masomo mengi sana, maneno mengi ameyasema ya kututia moyo, maneno ya kutujenga kama wanawake, maneno ya kutuimarisha tena hata pale ambapo tumejisahau kama wanawake. Mchungaji mtumishi wa Mungu ametujazia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tulikuwa tuna masomo matatu.
ambayo yalikuwa yanatakiwa yafundishwe rasmi kwa ajili ya kuhakikisha basi kwamba mwanamke anakuwa salama. Somo ambalo tumejifunza somo la wajibu wa mwanamke katika kanisa. Somo hilo limefundishwa na Madam Sara Samuel. Hakika lile somo lilikuwa limepita vizuri kwa sababu mwalimu yule aliyefundisha amefundisha vizuri sana, ameelezea kwa kupitia vifungu vya Biblia. Lakini pia kitu ambacho mimi nimemshukuru Mungu kwa kupitia mwalimu yule, aliweza pia kutuchapishia vitabu. Kwa hiyo kila mwanamke aliyoko katika kongamano hili ameondoka na kitabu chake ili aweze kwenda kujifunza katika kanisa lake, lakini pia sio katika kanisa, akapata kwenda kuwa balozi na mjumbe mzuri na mwalimu mzuri kwenye majimbo yote ya kanda yetu ya kaskazini. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya Madam Sara, na nimwombee Mungu basi aendelee kumuinua na kuendelea kumpa ubunifu mkubwa kuliko hapa alipofikia.
Naam, unawashauri nini sasa wanawake wa kaskazini hasa kuhusiana na kutoka hasa kuhudhuria kwenye mikutano?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ninawashauri wanawake wa Baptisti wa kanda ya kaskazini kwamba hizi ni fursa, na mwanamke ukitoka kwenda kwenye kongamano kama hili utajifunza mengi. Yaani pale ambapo upo ni lazima utatoka. Utatoka tu kwa sababu unakutana na wanawake wengi.
Mimi naitwa Elizabeth Ndagi. Kwa sasa hivi mimi ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa wanawake taifa, lakini kabla sijapata hiyo nafasi nilikuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini. Kiukweli ninafurahi sana, nafurahi kutokana na mkutano wetu. Tumekuwa na mkutano mzuri sana wa kanda. Wakina mama wamekuwa na mwamko na kumekuwa na mafundisho mazuri ambayo kila mama ameappreciate kwamba kweli amejifunza kitu. Ninafurahi sana kwa sababu hata ninajaribu kuwahamasisha wakina mama kwamba wanapokuwa wanafika katika mikutano kama hii kunakuwa na badiliko. Kunakuwa na badiliko kiroho na kimwili pia. Kwa sababu unapowaona wakina mama wenzako jinsi walivyo, jinsi wanavyovaa, jinsi wanavyoongea, unajifunza kitu mbali na yale mafunzo tunayofundishwa. Ninafurahi nimekuwa na viongozi, tumekuwa na kiongozi wa taifa, katibu wetu Ruthi, ambaye ametufundisha somo zuri la uongozi. Pia tumekuwa na mwenyekiti wetu, mwenyekiti Mheshimiwa Diwani ambaye sasa hivi ndio mwenyekiti wa kanda, Mama Stella, na viongozi wote pamoja na makatibu. Kiukweli viongozi wameshikamana katika mkutano huu. Mwanzo tuliona kama vile tunaweza kukwama, lakini jinsi siku zilivyokuwa zikienda ndivyo wakina mama walivyokuwa wakihamasika kuja kwenye mkutano. Sasa niwaombe hata wale wakina mama ambao wako nyumbani hawakuweza kufika hapa, wajue kwamba kufika hapa ni jambo la muhimu. Makongamano kama haya ndiyo yanayozidi kulipandisha kanisa letu na kuonekana kwamba wakina mama tupo na tunaweza. Kwa hiyo ninaomba wakina mama ambao hawajafika wao wajisikie kuwa na wivu.
Nao baadhi ya kina mama waliohudhuria kwenye kongamano hilo kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo Arusha, Kilimanjaro na Manyara wanaeleza namna walivyonufaika na kongamano hilo.
Pia tuna kongamano linalokuja la mwezi wa 9 kwenda hapa Dodoma. Tunaendelea kuwahamasisha wakina mama wa kaskazini. Tuna mpango wa kwenda na mabasi zaidi ya mawili ya wakina mama.
Kongamano hili nimelifurahia sana sana sana. Ninaweza kusema kwamba ni kongamano la kihistoria kwa sababu kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Kwanza tumenolewa sisi kama wanawake, tumekuwa wanawake jasiri. Tutakaporudi makanisani, tutakwenda kuwafundisha wenzetu. Kwanza ninawasikitikia sana ambao hawajaja kwa sababu gani? Wamekosa kabisa vitu vizuri sana. Yaani ni kongamano ambalo nashindwa kuelezea. Kwanza ni kongamano lililojaa nguvu za Mungu, kongamano.
Mkutano ni mzuri, tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekutana na tunaona Mungu ametuwezesha, mkutano umeweza kufanikiwa, kwa sababu tulikuwa tuna matarajio ya kukutana na wanawake wenzetu ili tuweze kubadilishana mawazo, ili tuweze kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wenzetu, kwa sababu Biblia inasema wote tunategemeana, kila mmoja anamtegemea mwenzake. Kila mtu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake ambacho anaweza kumsaidia mwingine. Kwa hivyo tunapokutana wanawake kutoka makanisa mbalimbali katika kanda yetu, tunashirikishana kila mtu kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Pia tunasaidiana, tunabadilishana mawazo.
Na kwa kweli tumeona mkutano wetu umefanikiwa, tumejifunza vitu.
Kongamano hilo limekuwa la baraka kwa wanawake hao, kwani wameweza kufundishwa mambo mbalimbali ya kuwajenga kwenye familia zao na kanisa kwa ujumla. Mimi ni Abel Said Lowassa.